There.
Kristo hayupo, hakuwa pale,
Hakuwa pale. Amina pendwa. But on earth there was hallelujah, there was a shout, there was a glory.
lakini hapa duniani kulikuwa na haleluya, kulikuwa na shangwe, kulikuwa na utukufu.
Amina pendwa, because he has descended here.
Amen. Kwa sababu alishuka hapa,
Amina pendwa. And wherever he was going, palikuwa na kelele, palikuwa na shangwe na haleluya.
na popote alipoenda, amen, glory, amen.
Amina pendwa. Na wewe akiingia ndani ya moyo wako, hata kama baba alikuwa ni mpole, amina pendwa, na bibi mpole, na shangazi mpole, na baba mpole, lakini ameingia yeye ambaye anakufanya upige kelele. Amina pendwa. That's why it comes with a shout.
Ndio maana anakuja na mwaliko,
Amina pendwa. Na Kiswahili nasema mwaliko. Amina pendwa. Haleluya. But a shout is a kelele.
lakini
Shout ni kelele.
hiyo shangwe au ni shangwe, kelele.
Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mbingu haijatulia, usifikiri mbingu itakuwa ikutulia. Amina. Mbingu ina kelele za shangwe na haleluya na amina na glory.
Amen.
Amina pendwa. Haleluya. Kama ujumbe huo hauwezi kufanya na furaha, amina pendwa, hakuna kitu kitakachofanya. Hebu nikwambie, hata kama ukija kwenye ujumbe huu ukakaa hapa mwezi mmoja ukarudi Pentekoste, bado utapata furaha. Amina pendwa, kwa sababu kile watakachokuwa anahubiri it is below the standard of this message.
Kiko chini ya kiwango cha ujumbe huu.
Amina pendwa, haleluya pendwa. Wewe jaribisha siku moja uende tu, hata usikilize wahubiri, utaona pale amechemka. Amina pendwa, utasema pale amechemka. Amina pendwa, haleluya. Utasema tuna wahubiri wanawake moto hapo amechemka na hapo. Amina pendwa, haleluya pendwa.
Amen.
Because why? This is the standard of the hour.
Hiki ndio kipimo cha saa.
Ujumbe huu ndio utakaohukumu wahubiri wote, imani zote kwa wakati huu. This will be the standard of the hour.
Hiki ni kipimo cha saa.
Amina wapendwa, haleluya wapendwa. Kuna furaha kuwa na kipimo cha saa.
Amina.
Haleluya wapendwa, ili uingie kule lazima kwanza upate kipimo cha saa.
Amen.
Amina wapendwa, maana Nuhu alikuwa na vipimo kwa wakati wake.
Amina.
Musa alikuwa na vipimo kwa wakati wake. Paulo alikuwa na vipimo kwa wakati wake. William Marion Branham atakuja na vipimo kwa wakati huu. Haleluya wapendwa. Amina wapendwa. Maana Zerubabeli, amina wapendwa, ndiye atakayesimama akiwa na timanzi. Amina wapendwa. Timanzi ndiyo inapima ukuta. Amina wapendwa. Iseme hii ni sawa, hii sio sawa. Ndio maana nabii anasema anything against this message, achana nayo.
Chochote kilicho kinyume na ujumbe huu achana nacho.
Why? Because it is the standard of the hour.
Kwa nini? Kwa sababu ni kipimo cha saa.
Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Hebu sasa kama huu ujumbe utakuwa ndio kipimo cha saa, basi sisi tufanyike vipimo vya saa. Amina wapendwa, maana Kristo atahukumu ulimwengu akiwa na watu wake. Amina wapendwa. Haleluya. Hataonyesha Biblia, ataonyesha unamfahamu fulani. Amina wapendwa. Haleluya. Kama unasema mimi sikuamini kwa sababu nilikuwa engineer. Nilikuwa busy, nilikuwa engineer. Daudi njoo, David njoo. Unamfahamu huyu? Naye alikuwa ni engineer.
Amina.
Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Kama sema unajua kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi benki natunza mahela, nilikuwa nachukua 10,000 10,000. Amina wapendwa. Enoki njoo hapa. Huyu alikuwa anafanya kazi benki. Haleluya wapendwa. Haleluya. So let us be the standard of the hour.
Hebu na tuwe vipimo vya saa.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. If you say, you know, I failed because maybe I was a professor.
Kama ukisema nilishindwa hapo kwa sababu nilikuwa ni profesa.
God must make one person to be a professor.
Mungu anamfanya mtu fulani awe profesa mwaminifu.
Amina wapendwa. Haleluya wapendwa.
Glory.
If you say no, because me I was a farmer,
Oh, kwa sababu mimi nilikuwa mkulima sikufanikiwa.
I could not make it. God must have a standard, a farmer with a standard.
Mungu ataweka kipimo mkulima ambaye ni mwaminifu.
Amina wapendwa. Haleluya. So we are the standard of the hour.
Kwa hiyo sisi ni kipimo cha saa.
Haleluya.
Amen.
Hebu niende kusoma maandiko yangu.
Amina.
Nisije nikamaliza. Pana na marefu ni sawa, lakini sio mraba. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Sio.
Ni piramidi.
Amen.
Amina pendwa, ndio maana na malaika waliposhuka walishuka kama piramidi.
Amen.
Haleluya pendwa. Amina pendwa, wakakutana na mwanadamu mwingine, maana yeye alikuwa ni piramidi, naye akachukuliwa ndani ya piramidi. Na sisi lazima tuwe piramidi ili tunyakuliwe kama piramidi.
Amen.
Haleluya. So you have to become a pyramid
Kwa hiyo ni lazima ufanyike piramidi,
because you are going to a pyramidal city.
kwa sababu unaenda kwenye mji wa piramidi.
Haleluya pendwa.
Amen.
He is the only prophet.
Yeye ni nabii pekee.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya, ambaye alituambia mji ule sio mraba, ni piramidi.
Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Inabidi watu wafanyike tu piramidi tudogo tudogo ili waingie ndani ya piramidi kubwa. Haleluya, amina pendwa. Na huu ujumbe uliokuja unajitosheza kutuingiza kwenye piramidi. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Ndio maana aliposhuka naye alishuka na malaika wakamzima wanatengeneza piramidi. Amina pendwa. Haleluya pendwa.
Amen.
Tunataka tufanyike piramidi.
Amina.
Lazima ufanyike piramidi. Na mimi nifanyike piramidi.
Amina.
Haleluya pendwa. Na yule malaika aliposhuka, amina pendwa, Ndugu Branham anasema wakati Kristo ameshuka, amina pendwa, mpaka tetemeko likaja, amina, miamba ilipasuka pasuka, amina pendwa, na kila mwamba uliopasuka ulikuwa na umbo la piramidi.
Amina.
Amen.
Haleluya pendwa, kwa sababu ni ujumbe wa piramidi na ni ujumbe wa kuingiza kwenye piramidi. Fanyika piramidi na mimi nifanyike piramidi, kwa maana Kristo naye ni piramidi, na sisi tunaingizwa ndani ya piramidi, piramidi ndani ya piramidi, na waende kwenye mji wa piramidi.
Amen.
Haleluya, amina pendwa. Hebu niende polepole sasa,
Amina.
hebu niende polepole.
Amina. Lakini bado tunaendelea kumsubiri yeye akidai.
When he claims our mortal bodies
Anapodai miili yetu hii ya kuharibika
will put incorruptible.
itavaa kutokuharibika.
Amina pendwa. In a moment, in the twinkling of an eye, we shall be changed.
Katika kufumba na kufumbua jicho tutabadilishwa,
Because he's coming to claim, not only redeeming, not only saving, because redemption is higher than salvation.
kwa sababu anakuja kudai, sio kukomboa tu, sio kuokoa tu, kwa sababu ukombozi ni zaidi ya wokovu.
Amina pendwa.
Amen.
In all other ages they were saved,
Katika vizazi vingine vyote waliokolewa, lakini hawakukombolewa
but they never be redeemed, because they did not have the third pull.
kwa sababu hawakuwa na mvuto wa tatu.
But we are promised the third pull.
Lakini tumeahidiwa mvuto wa tatu.
They were not promised rapture without death.
Wao hawakuahidiwa unyakuo bila kifo.
They did not be promised adoption.
Hawakuahidiwa kufanya wenye mamlaka.
Amina pendwa. All we are at a higher level than all other ages.
Oh, sisi tuko katika kiwango cha juu kuliko vizazi vingine.
Amina pendwa. Hallelujah.
Amen.
All has been restored back.
Yote yamesharejeshwa.
So it is more than salvation.
Kwa hiyo ni zaidi ya wokovu.
Amina pendwa. We are more than saved.
Sisi ni zaidi ya kuokolewa.
We are redeemed.
Tumekombolewa.
Redemption means the inheritance have to be brought back.
Ukombozi unamaanisha ule urithi umerejeshwa.
If you had a land
Kama ulikuwa na ardhi
and you were to die and lose the land, ulipaswa ufe.
na pengine ufe upoteze, ulipaswa ufe upoteze ardhi.
Now it's not only saving you from death,
Sasa sio tu kukukomboa kutoka kwenye kifo,
but giving you back your land.
lakini kukurejeshea ardhi yako.
Amina pendwa. Hallelujah. Amina pendwa.
Kwa nini?
Why? Because it is a jubilee time.
Kwa sababu ni wakati wa kuwekwa huru.
We are saved, we are redeemed.
Tumeokolewa, tunakombolewa.
Being redeemed, all the blessings, they are being restored back.
Kuwa kukombolewa, kila baraka zote zinarudishwa.
Amina pendwa.
Amen.
That's why our faith has been to be restored to our forefathers.
Hiyo ndio maana imani yetu lazima irejeshwe kwa baba zetu.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili sio mimi nazungumza, ni neno, ni andiko, ujumbe wakati wa jioni utarejesha mioyo ya watoto kuelekea baba zao.
Amen.
Amina pendwa. So if you want to see what we are supposed to be,
Kwa hiyo kama unataka kile ambacho unapaswa kuwa,
see what did our fathers do.
angalia kile baba zetu walifanya.
Now let me ask you,
Hebu nikuulize.
didn't Brother Branham do what Paul did even more than those?
Je, ndugu Branham hakufanya yale ambayo Paulo alifanya hata zaidi ya hayo?
Amina pendwa. Hallelujah.
Amen.
Second question.
Swali la pili.
Those believed Paul message,
Wale walioamini ujumbe wa Paulo,
did they have miracles?
je, walikuwa na miujiza?
Amina wapendwa.
Amen.
Hallelujah wapendwa. They did have.
Walikuwa na miujiza.
Amina wapendwa. Now let me tell you, Brother Branham ministry is more than the ministry of Paul.
Hebu ndugu Branham, huduma ya ndugu Branham ni zaidi ya huduma ya Paulo.
That's right. Yeah.
In this way,
Amen.
Kwa namna hii,
Paul was the first messenger.
Paulo alikuwa ni mjumbe wa kwanza.
Brother Branham was the last messenger.
Ndugu Branham alikuwa ni mjumbe wa mwisho.
He is the first and he is the last.
Sasa huyu ni wa kwanza na huyu ni wa mwisho.
The last one will be having the ministry of the Son of Man.
Yule wa mwisho, huyu atakuwa na ile huduma ya mwana wa Adamu.
But the first one, Paul, did not have the ministry of the Son of Man.
Lakini wa kwanza Paulo hakuwa na huduma ya mwana wa Adamu.
Amina wapendwa.
Amen.
Hallelujah. The ministry of the Son of Man was Christ himself.
Amen. Huduma ya huyu mwana wa Adamu ilikuwa ni Kristo mwenyewe.
But Paul did not have the ministry of the Son of Man.
Lakini Paulo hakuwa na hii huduma ya mwana wa Adamu.
All of Paul, wote wa Paulo, they are in the grave.
Yote wote wa Paulo wapo kaburini.
Amina wapendwa.
Amen.
Hallelujah wapendwa. But all of William Branham,
Lakini wote wa William Branham
they will not be in the grave.
hawatakuwa kaburini.
Amina wapendwa. Hallelujah wapendwa.
Glory. Yes.
Amina wapendwa. So there is a difference between the first messenger and the last messenger.
Amen. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mjumbe wa kwanza na mjumbe wa mwisho.
The first messenger laid the foundation.
Mjumbe wa kwanza alilaza msingi.
The last messenger brings the capstone.
Mjumbe wa mwisho ameleta jiwe la kifuniko.
Amina wapendwa.
Amen.
The first messenger was preparing people for the planting, for the sowing.
Mjumbe wa kwanza alikuwa anawaandaa watu kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya kupanda mbegu.
But the last one is preparing people for the harvest.
Lakini yule wa mwisho anawaandaa watu kwa ajili ya mavuno.
Amina wapendwa. Now let me ask you a question.
Amen. Sasa hebu nikuulize swali.
When is a farmer happy?
Wakati gani mkulima ana furaha?
Is when he's planting or when he's harvesting?
Ni wakati anapanda au wakati anavuna?
Amina wapendwa.
Amen.
Wakati wa kuvuna ndio wakati wa shangwe na haihai.
Glory. Amen. Glory.
Amina wapendwa.
Yes.
Maana sema aendaye apandaye kwa huzuni. Amina wapendwa.
Amen.
Atarudi na furaha na miganda yake wakati wa mavuno. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwani wakati wale wa kwanza, amina wapendwa, waliandaliwa ili wapandwe.
Amen.
Amina wapendwa. Na kweli walipandwa kweli kweli. Amina wapendwa. Wakina Titus waliwachinja, wakawachinja, wakawaua na Mungu akafumba macho. Kwa sababu kila anayepanda lazima awe na huzuni. Amina wapendwa. Na Mungu wakati mbegu nayo baada ya kwenda kuila unaipanda, unakuta furahi. Maana hujua hapo katikati itatokea nini, labda mtu watakuja watakula nini. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Hata wakati Mungu anapanda naye alikaa na huzuni, wakati watu wake wanapandwa. Amina wapendwa. Lakini atafanyaje?
Amen.
Ndiyo sheria.
Amen.
Amina wapendwa. Unazima upande kwa huzuni, lakini wakati wa mavuno ni shangwe na kelele na wayoyo.
Amen. Amina.
Amina wapendwa. Ndio maana tunafurahi, another mighty angel is Christ.
Malaika mwingine mkuu ni Kristo.
Akishuka kutoka mbinguni anatupa furaha.
Amen.
Amina wapendwa.
Yes,
He's bringing an open book.
analeta kitabu kilicho wazi.
Hallelujah wapendwa. And when he brought the book, he gave to the seventh messenger.
Na anapoleta kitabu anampa mjumbe wa saba na anamwambia, chukua hichi kitabu waambie watu wako.
He tells him, take this book, tell your people. Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Na nabii alipokuja akahubiri, wakati anahubiri, nafikiri muhuri wa kwanza, akawaambia no, sio muhuri wa kwanza, nafikiri wakati wa pengo. Akasema hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye ukombozi.
Amen.
Yule kitabu mwenyewe alimkabidhi kitabu mjumbe wa saba, akamwambia chukua hiki kitabu waambie watu wako.
Amen.
Amina pendwa. Nabii alipozungumza pale akasema ule ujumbe una kweli, mabano amesema kusanyiko la piga kelele, la shangilia sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini washangilia sana? Kwa sababu wanajua aliyepewa kitabu yuko mbele yao anawaangalia.
Hallelujah.
Amina pendwa. Anasema the congregation greatly rejoice.
Kusanyiko likafurahia sana
Amina pendwa, because here is the one who has been given a book.
kwa sababu hapa yupo yule ambaye amepewa hichi kitabu,
And the book was not for himself.
na kitabu hakikuwa kwa ajili yake, kitabu kilikuwa kwa ajili ya watu wake.
The book was for his people. Amina pendwa.
Amen.
The message was not to Brother Branham.
Ujumbe haukuwa kwa ajili ya ndugu Branham, yeye ndiye alikuwa mjumbe.
He was a messenger. Now, a messenger
Kwa hiyo mjumbe
Here there is a message.
Hapa kuna ujumbe.
I'm writing a message.
Ninaandika ujumbe.
Now I'm giving a message.
Sasa nakupa ujumbe.
Go tell,
Nampa mjumbe.
I give to the messenger to send the message to someone.
Nampa mjumbe apeleke ujumbe kwa mtu fulani.
So who does the message belong?
Sasa ujumbe unamhusu nani hapa?
This is my message.
Huu ujumbe wangu
Amen, apenda. I'm giving it David to give to Brother Andrew.
ninampa David ili ampe ndugu Andrew.
Now, whose message is intended to go to?
Sasa ujumbe umekusudiwa kwenda kwa nani?
Not to the messenger.
Sio kwa mjumbe.
Amina pendwa. So the message does not belong to Brother Branham.
Amen. Kwa hiyo ujumbe haukuwa unahusiana na Branham.
Hakuwa ndugu Branham.
Haukuwa ndugu Branham.
The message is intended to the bride.
Ujumbe ulikuwa umekusudiwa kwa bibi harusi.
Amina pendwa.
Amen.
This is the one the message is intended to.
Huyu ndiye ujumbe umekusudiwa kwake.
Amina pendwa. That's why we shout more.
Kwa hiyo ndio maana tunapiga kelele zaidi
More than even the prophet shouted.
kuliko hata nabii alivyopiga kelele.
Why?
Kwa nini?
Because if you give somebody a message
Kwa sababu mtu ukimpa ujumbe mtu fulani na umwambie huu sio ujumbe wako,
and you tell him, this is not your message, this message should be sent to somebody,
huu ujumbe unapaswa kupelekwa kwa mtu fulani,
you are not the one you are supposed to shout.
sio wewe unapaswa kupiga kelele.
I'm sent you. No, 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 no.
Nimetumwa, nimetumwa.
This message is for somebody.
Huu ni ujumbe kwa ajili ya mtu fulani.
That angel descending was not for Brother Branham, was for the bride.
Yule malaika akishuka sio kwa ajili ya ndugu Branham, ilikuwa ni kwa ajili ya bibi harusi.
Amina, amina.
Yes sir.
The third pull, which Brother Branham manifested, was only showing what is God going to come
Mvuto wa tatu ambao ndugu Branham alidhihirisha ilikuwa inaonyesha kile kitakachoenda kutokea kwa bibi harusi.
to the bride. Amina wapendwa.
Amen.
Wewe ndio unatakiwa upige kelele useme haleluya.
Wewe.
Glory.
Amen.
Kwa sababu ujumbe ni wa kwangu.
Amina.
Umeletwa kwangu.
Amen.
Mjumbe ametumwa.
Hallelujah.
Kwa ajili ya ndugu Branham, ilikuwa ni kwa ajili ya bibi harusi.
It was for the bride. Hallelujah.
Amen.
Brother Branham was only the first sheaf,
Ndugu Branham alikuwa ni mganda wa kwanza, ikionyesha miganda mingine inakuja.
showing other sheep are coming. Amina wapendwa, we are the other sheep.
Amen. Sisi ndio ile miganda mingine.
Amina wapendwa, if he protected this, he will protect this.
Amen. Kama aliulinda huu mganda, atalinda na hii miganda.
If he protected William Marion Branham, he will protect you.
Kama alimlinda William Marion Branham, atakulinda na wewe, kwa sababu
Because Brother Branham was protected because the message was sent.
Ndugu Branham alilindwa kwa sababu ya ujumbe aliyo.
Jumbe aliyopewa, aliyotumwa. Amina wapendwa, na mtumiwa ni wewe.
Amen. Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Yes, sir. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na nikwambie, kama Mungu hakuruhusu shetani, hakumruhusu shetani amchezee nabii, hata ruhusu shetani amchezee bibi harusi.
Ndio. Amen.
Why?
Kwa nini?
Eliezer and Rebecca.
Eliezer na Rebeka.
Amina pendwa, Rebecca has so much meaning to Abraham and Isaac than Eliezer.
Amen. Rebeka alikuwa na umuhimu sana kwa Ibrahimu na Isaka kuliko Eliezer.
Amina pendwa.
Amen.
Rebeka alikuwa na maana sana. Amina pendwa. Haleluya wapendwa. Kwa sababu ngamia wote kwa sababu ya Rebeka. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mambo yote ilikuwa kwa sababu ya Rebeka. Na mambo yote tunayoona Mungu aliyofanya na nabii ni kwa sababu ya wewe na mimi.
Yes, sir.
Amina pendwa. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu alidhihirisha uweza wake kupitia nabii, ataonyesha uweza wake kupitia bibi harusi.
Amina.
Haleluya wapendwa. Kama madhehebu yalifunga kinywa mbele ya nabii mmoja, mbele ya mjumbe, je, ambaye ujumbe umemfikia ni zaidi?
Amina.
Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu alimwambia nabii, I'm doing what I'm doing through you to prove my presence among my people.
Ninafanya kile ninachofanya kupitia wewe ili kuthibitisha uwepo wangu miongoni mwa watu.
Ili Mungu athibitishe uwepo wake miongoni mwa watu wake, ilibidi atumie mganda wa kwanza.
Amen.
Amina pendwa.
Kweli.
Autikise mganda wa kwanza ukakubalika.
Ndio.
Amina pendwa. Na miganda hii, amina pendwa, ambayo imefuata ule mganda wa kwanza, nayo itakubalika. Amina pendwa. Hiyo ni kweli ya Mungu. Amina pendwa. Haleluya. Mungu hakuonyesha nguzo ya moto inamlinda ndugu Branham kwa sababu tu ya kumlinda. Amina pendwa, ili kuwapa imani wale watakaoamini kwamba nguzo ya moto ile ile iko mahali hapa. Haleluya pendwa. Hebu nikwambie, tukiwa mbele zake, tukidumu katika imani hii, amina pendwa, kama vile lile jitu lilivyokuwa nene kubwa refu linataka kumdhuru ndugu Branham, amina pendwa, kama Mungu alimtetea likaanguka likasujudu, amina pendwa, na yeyote atakayekuwa kinyume na wewe, amina pendwa, ataanguka na kusujudu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Hebu nikwambie, tulienda mahali fulani Katavi kuhubiri, amina pendwa, wakatufanyia hilo, wakatuzuia kuhubiri, amina pendwa. Yule mtu alitolewa kazini. Amina pendwa. Walinipigia simu wakaniambia yule walishafukuza. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Maana tunaweza tukakupa kazi na tunaweza tukakunyang'anya kama kazi. Amina pendwa. Na kama unabisha, nyosha kidole. Amina pendwa. We can give you a job and we can take it out of you.
Tunaweza kukupa kazi, tunaweza kukuondolea kazi.
Amina pendwa. Maana anayetoa kazi ni Mungu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Tukikugusa kwenye mboni ya jicho, amina pendwa, watoto wako watapata hasara. Amina pendwa.
Wa nukuu moja tu nitakuwa nimemaliza. Yaani Mungu hawezi kutuma watu wake wakahubiri, wafunge safari wakahubiri, alafu mtu fulani tu ajifanye kwamba sitaki hawahubiri, si nini nini. Nukuu moja alafu tu mwaka wa 64. Nitakuwa nimemaliza wapendwa, najua mmechoka, wengine kazini watakuwa wamechoka. Tarehe 23. Sikiliza, nitasoma sehemu ndogo. Ni swali la nasoma paragraph ya 173. Na pia nasema, now see, everything will be finished for the church,
Sasa angalia, kila kitu kitaisha kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kanisa la mataifa.
for the Gentile church, when the bride is taken from the earth.
Wakati bibi harusi anaondoka duniani, Roho wa Mungu ataiacha dunia.
The Spirit of God leaves the earth. When the bride is gone,
Wakati bibi harusi ameondoka, amenyakuliwa,
is raptured, the Spirit of God leaves the earth.
Roho wa Mungu ataiacha dunia.
Hallelujah.
Amen.
So the Spirit of God is on earth as long as the bride is here.
Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko hapa duniani, ili mradi tu bibi harusi bado yuko duniani.
The Spirit of God is in Dodoma as long as the bride is also in Dodoma.
Roho wa Mungu bado yuko Dodoma, ili mradi tu bibi harusi bado yuko Dodoma.
So when the bride is taken out,
Wakati bibi harusi atakapotwaliwa,
the Spirit of God leaves the earth.
Roho wa Mungu ataiacha hii dunia.
Amina wapendwa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Amen.
So you and I, we are the Spirit of God on earth.
Kwa hiyo wewe na mimi tuna Roho wa Mungu hapa duniani.
Ndiyo roho ya Mungu iliyoko duniani. Because when you leave the earth,
Kwa sababu wakati unapoondoka hapa duniani na Roho wa Mungu anaiacha dunia.
the Spirit of God leaves the earth. Because the Spirit of God is because you and I, we are here.
Kwa sababu Roho wa Mungu ni kwa sababu wewe na mimi tuko hapa.
Amen, amen. The Spirit of God leaves the earth.
Amen. Roho wa Mungu ataiacha dunia.
So he that is filthy is filthy still.
Kwa hiyo yeye aliye mchafu aendelee kuwa mchafu,
And he that is righteous is righteous still.
na yeye ambaye ni mwenye haki na aendelee kuwa mwenye haki, na yeye aliye mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu.
And he that is holy still. In other words, the sanctuary becomes smoky.
Kwa maneno mengine, ile patakatifu madhabahu inafuka moshi.
The madhabahu inafuka moshi. Where the attorney stands to plead the case.
Wakati yule wakili anaposimama kuendesha kesi,
Christ leaves the sanctuary.
Kristo anaacha madhabahu.
His day of meditorial is over.
Siku zake za upatanisho zimeisha, unyakuo unakuja,
The rapture comes. He leaves the sanctuary, goes forth,
anaacha madhabahu akiendelea
and takes the book of redemption
na kuchukua kile kitabu cha ukombozi
and claims everything he redeemed.
na kudai kila alichokikomboa.
Amen. He comes to take the book of redemption.
Anakuja kuchukua kitabu cha ukombozi, lakini kitabu cha ukombozi
But the book of redemption is not in written form at that time.
sio katika maandishi wakati huo,
Because he comes to take the book of the redemption.
kwa sababu anakuja kuchukua kitabu cha ukombozi.
But my Bible will remain in my home.
Lakini Biblia yangu itabaki nyumbani, Biblia yako itabaki nyumbani, vitabu vyako vya ujumbe vitabaki nyumbani, lakini anakuja kukichukua kile kitabu.
Your Bible will remain in your home. Your message books will remain at home. But he comes to take the book of redemption. Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Praise God.
So the book are the people.
Kwa hiyo kitabu ni watu.
The book are the people.
Kitabu ni watu.
You and I, we are the book.
Wewe na mimi, sisi ndio vitabu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Nakwambia hata simba
Even a lion cannot catch an eagle.
hawezi kumkamata tai.
Amina pendwa.
Amen.
Hallelujah pendwa.
Glory.
Hallelujah. A lion might be a giant.
Amen. Simba anaweza kuwa ni mkubwa sana.
Amina pendwa. He can run so fast, but cannot fly.
Anaweza kukimbia mbio lakini hawezi kuruka.
Amina pendwa. Cannot fly.
Hawezi kuruka.
Amina pendwa.
Amen.
Let me tell you, even if an eagle flies only 10 meters,
Hebu nikwambie, hata tai akiruka mita 10 tu,
lion can do nothing.
simba hawezi kumfanya chochote.
Hallelujah.
Wewe ni tai, sisi ni tai. Amen.
Hallelujah, pendwa. The good news is our flight will not be 10 meters.
Habari njema ni kwamba kuruka kwetu haitakuwa mita 10 tu,
It will be a dimension to another dimension.
itakuwa ni kutoka kiwango hadi kiwango kingine.
Amina pendwa.
Amen.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah. We shall be in a dimension even the devil himself cannot see us because we become an invisible army.
Tutakuwa katika kiwango hata ibilisi mwenyewe hawezi kutuona, kwa sababu tutakuwa jeshi lisiloonekana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Glory. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Najisikia vizuri ndani ya moyo wangu.
Amen.
Najisikia vizuri ndani ya moyo wangu. Amina pendwa.
Amen. Amen.
Knowing these promises, come up higher.
Kujua hizi ahadi, kusonga juu zaidi, kuruka juu zaidi.
Fly higher. This is more than the Pentecost.
Hii ni zaidi ya Pentekoste.
Amina pendwa. Kama ni zaidi ya Pentecoste, Waanglikana, Wabaptisti, wa Methodisti wataishia wapi ikiwa hii ni zaidi ya Pentecoste?
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Hebu nikwambie, hata tukimleta askofu mkubwa namna gani, tutamwambia tubu, ubatizwe katika maji. Tutamwambia kaa kitini, kaa hapo kwenye kiti na suti yako na tai yako. Sisi tutakuja tuhubiri tumevaa t-shirt. Aliye mkuu, aliye ndani yako ni mkuu aliyeko ndani ya madhehebu. Haleluya pendwa. Kanisa hili haliendeshwi na mtu, linaendeshwa na Mungu mwenyewe.
Amen. Yes. Glory. Amen.
Hebu nikwambie, mbingu inaposema kanisa la watakatifu lililoko Dodoma ni hapa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya pendwa. Haleluya pendwa.
Amen.
Amina pendwa. Kama ni kuchukua vitabu vya mbinguni, amina pendwa, ukalipakua kanisa lililoko Dodoma, ukalipaka ule ukurasa, tafuta na jina lako utaliona pale. Haleluya! Haleluya! Hebu nikwambie, tunaweza tusiwe tunafahamika huko, lakini mambo ya pili tutafute ufufuo. Haleluya! Mnampenda? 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 Haleluya! Hebu tusimame tumshangilie. Pole. Mungu akitujalia tutaendelea muda mwingine kesho. Haleluya! Mnampenda? Mnamwamini? Mnamfurahia? Mnaamini yeye ni Bwana wenu na Mungu wetu. Haleluya! Haleluya! Hebu tumwabudu kidogo afu tuishie hapo. Kama kuna ndugu anaweza akatuongoza wimbo wa kuabudu, tukamwabudu Bwana, tumfurahie Bwana, tutaomba.
Palipo Roho yote yanawezekana.
Tuleta kupitia mjumbe wako uliyemleta katika wakati wa jioni Bwana, kama ulivyomleta Nuhu, ukamleta Musa na manabii, umemleta nabii kizazi hiki Bwana, na kila tai ataisikia sauti yako Bwana. Haleluya, praise be to God. Haleluya. Oh Bwana, asante Bwana wetu Yesu Kristo. Kila aliyekusudiwa Bwana ataisikia sauti hii Bwana, kuwa sio sauti isiyojulikana, ni sauti yako mwenyewe Bwana, ni sauti ya wakati wa jioni Bwana, ni ujumbe wa saa, ni ujumbe wa jioni Bwana, kumtafuta kila mteule Bwana popote aliko, sauti ya yule malaika aliyesema tokeni kwake, enyi watu wangu, mkatengwe naye, ili msije mkashiriki mapigo ya yule ghadhabu kuu. Oh, asante Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kuna wandugu na wadada na watoto wako Bwana, umetuita tukatoka Bwana. Mjalie kila ndugu, kila dada Bwana, kila mmoja aliyekusudiwa Mungu kumwita. Oh Bwana, nafsi ya kila ndugu, nafsi ya kila dada, ya kila mmoja wetu Bwana, kabidhi mikononi mwako Bwana. Haleluya! Asante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni yote Bwana. Asante kwa ile imani ya kunyakuliwa inayoendelea kuumbika ndani ya kila ndugu na kila dada. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tutwae hivi tulivyo, utufanye upendavyo kwa ajili.